Mradi wa maji wa Karumo uliopo katika halmashauri ya Sengerema unahudumia vijiji 7 vyenye wakazi zaidi ya 37,000. Mradi huu umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 na tayari umeanza kutoa huduma, na mkandarasi anayejenga mradi huu yupo katika muda wa matazamio.
Sisi malengo yetu haswa ni kuwahamasisha wananchi waweze kuvuta maji kwenye majumba. Mpaka sasa wameshavuta watu takriban 60, lakini bado maombi yanakuja zaidi ya 300.
Sasa wana miradi zaidi ya 10 ya maji.
Tuna miradi zaidi ya 10 ambayo yote imegharimu hela. Kwa hiyo ukifanya toto yake unaweza ukapata hata bilioni 40. Kwa serikali ukifikiria tu kwamba kwa Sengerema tu, wilaya ya Sengerema imeweza kutoa hela hizo, imetoa Magu, imetoa wapi, imetoa Lindi, imetoa kwa, unakuta kwamba imetoa fedha nyingi sana kwenye maji vijijini. Na target tufikie ile asilimia 85 au tupite hiyo.
Chombo cha watumia maji ndio wenye mamlaka ya kisheria ya uunganishaji wananchi huduma ya maji, ikiwemo ujenzi wa vituo vya umma vya kuchotea maji.
Uendeshaji wa CBUSO tunashirikiana sana na jamii katika utoaji wetu wa huduma, ikiwemo wenyeviti wa vitongoji, wa kijiji na hata viongozi wengine wakubwa waliopo.
Mmekwisha toa huduma kwa watu wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa wateja ambao wamekwisha kuunganishiwa ni watu 60, lakini pia kuna wengine wanaendelea kulipia zile gharama za kuunganishiwa na wengine bado wanakuja kuchukua fomu kwa ajili ya kujisajili ili waweze kupata ile huduma.
Jumla ya miradi 16 inatekelezwa katika halmashauri zote mbili ya Buchosa na Sengerema.
Miradi hiyo 16 niliyoitaja, kuna miradi 8, kuna component ya kuungia watu maji bure, watu 200 ambao wanapita within mita 30.
Utekelezaji wa miradi yote ya maji sasa inawapa matumaini ya kufikia mwezi Juni mwaka huu kuwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi
Hii miradi tunayoitekeleza kwa sasa ikikamilika, hatutegemei kufika mpaka 2025. Sisi tuna imani mpaka kufikia Juni 24 tutakuwa tumeshafika hiyo target ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kutokana na hii miradi, kutokana na status iliyopo kwa sasa.
sasa unazingatia utoaji wa huduma majumbani na kwenye vituo vya kuchotea maji.
Kwenye bajeti zetu, ili miradi iwe sustainability, tumeanza kutoka sana hata kwenye mita hizi za digital. Kwa mfano kwenye bajeti hii tuna hela ya kununua mita hizi za luku, prepaid meters.